Kiongozi wa mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea nchini Guinea amewapiga marufuku maafisa wa serikali kusafiri kwenda nje ya nchi hadi itakapotolewa taarifa nyingine sambamba na kuondoa kafyu iliyokuwa imewekwa katika maeneo ya migodi ya madini. Akihutubia hadhara ya mawaziri wa serikali iliyopinduliwa ya Rais Alpha Conde, akiwemo waziri mkuu wa serikali hiyo, Kanali Mamadi Doumbouya, amewataka viongozi hao wakabidhi pia magari ya serikali waliopewa. Hayo yanajiri huku kiongozi wa upinzani nchini Guinea Conakry Cellou Diallo akieleza kwamba ana nia ya kushirikiana na wanajeshi wafanya mapinduzi chini ya uongozi wa Mamadi Doumbouya. Amesema chama cha National Committee for Rally and Development kinaweza kushirikiana na muungano wa kitaifa wa upinzani wa mageuzi na demokrasia ANAD ili kurejesha demokrasia huko Guinea. Tayari Jumuiya ya Maendeleo ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS itafanya mkutano wa dharura siku ya Alhamisi kujadili hali nchini Guinea ambako jeshi limetangaza kuchukua madaraka baada ya kuipindua serikali ya Rais Alpha Conde. Mkutano huo wa viongozi wakuu wa kikanda umeitishwa siku moja tangu jumuiya hiyo ya ECOWAS kulaani hatua ya jeshi kuipindua serikali nchini Guinea na kutaka kurejeshwa kwa utawala wa kikatiba au taifa hilo litawekewa vikwazo. Tayari watawala hao walikwisha tangaza kulivunja bunge na kusitisha katiba ya taifa, na jana walifanya mabadiliko makubwa ya kiutawala kwa kuteua magavana wapya wa majimbo nchini Guinea. Kwingineko, Rais wa Marekani Joe Biden Jumanne hii tarehe 7 Septemba anayetembelea maeneo yaliyokumbwa na mafuriko kutokana na kimbunga kikali kilichopewa jina la Ida, akilenga kutumia ziara hiyo kutoa wito wa kutengwa fedha zaidi za kuboresha miundombinu kukabiliana na majanga aina hiyo. Biden amepangiwa kuizuru miji ya Manville, New Jersey na New York ambako watu wasiopungua 50 walikufa wiki iliyopita wakati mvua kubwa iliposababisha mafuriko, kupasua kingo za mito na mifumo ya maji taka. Watu kadhaa walikwama katika vyumba vilivyo chini ya majengo na wengi waliojaribu kujiokoa walisombwa na maji katika janga hilo baya kabisa kuwahi kushuhudiwa hivi karibuni katika majimbo ya mashariki mwa Marekani. Ziara ya Rais Biden inafuatia ile aliyoifanya wiki iliyopita jimboni Louisiana ambako watu 13 walikufa kutokana na athari za kimbunga Ida. Akiwa jimboni humo, Biden alirejelea wito wake wa kulitaka bunge kumaliza mkwamo na kuidhinisha mpango wa dola trilioni 1 unaolenga kuboresha hali ya miundombinu iliyochakaa nchini Marekani. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.